Mombasa, hatua kuwataka wakazi wa kaunti hiyo kutumia daraja la Liwatoni bado inaonekana kuwapendeza wengi, hasa wanaoishi maeneo karibu na kuwaudhi wanaoishi maeneo ya mbali. Baadhi wanadai kutokuwepo kwa kituo cha magari karibu kuna walazimu kutembea masafa marefu au kugharamika hata zaidi. Lakini kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Mombasa Fatma Bugu, lisilo budi hubidi, kwani lazima ugonjwa wa korona udhibitiwe.
Ni wiki moja sasa tangu wakazi wa Mombasa kulazimika kutumia daraja hili la Liwatoni kama njia ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19, na tumekuja hapa kutathmini jinsi hali ilivyo ikilinganishwa na hapo awali. Tulifika hapa muda wa saa 9 kujionea mambo yalivyo. Baadhi walifika hapa mapema hata kabla ya daraja kufunguliwa ili wawe wa kwanza kuvuka.
Upande wangu sijaona kama imesaidia sana, kwa sababu kuna watu tunatoka mbali, na kama wakati tukitumia feri tulikuwa tunaamka saa 12, lakini kwa saa hii tunaamka kama saa 10:30 kwa sababu ya msongamano wa watu. Alafu pia watu ni wengi na mahali tunafanya kazi ni mbali na stage pia zimewekwa mbali, sasa tunakaramika sana.
Kwa baadhi wamefurahia kupitia hapa na wengine bado ni changamoto.
Nasema bridge ni karibu na mimi, tena naona nafika haraka kazini mpaka nipate kupumzika.
Ile taraja hakuna kusema kuna kuepuka corona hapo. Hapo sasa ndio iko zaidi, kwa sababu hapo watu mnafinyana, huwezi pita mtu, mko mmepanana hapa kwa hapa.
Daraja hili hufunguliwa mwendo wa saa 11 hadi saa 2 asubuhi, huku likitarajiwa kufunguliwa tena mwendo wa saa 10 jioni hadi saa 2 usiku, hali ambayo imewalazimu baadhi ya watu kubadili ratiba zao. Njiani tuliopata watu wakielekea darajani.
Sasa hivi unaweza kuja pale unangoja bado hawajafungua pale. Sasa tunakaa tunajuma najua hivyo na tumechoka. Haya masaa ya kutoka kazi nayo kama ilikuwa tunafunga saa 9 inabidi saa 8:30. Sasa tunakatisha masaa kwa sababu ya kuvuka. So kufika pale pia tunakaa.
Hali imeimarika kwa kiwango fulani, kwani taa zimewekwa ili kuhakikisha usalama wa wanaotumia kivuko hiki. Kwa wachuuzi imewalazimu kuhamia hapa ili kuendesha biashara zao, kwani kivuko cha feri kimesalia mahame kukiwa na watu wachache tu. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.